Mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ninakushukuru sana sana na sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube chaneli yetu ya Upashanaji Media. Kwa ujumla sina cha kusema zaidi ya kusema asante sana, na vile vile niendelee kukushukuru kwa kuendelea kulike, kukomenti, lakini pia kushare katika mitandao mingine ya kijamii, lakini ni pia mchango wako mkubwa kwa ajili ya kusubscribe. Nasema asante sana, na ninaendelea kubuni kila siku kufikiria namna gani ninaweza kukuletea taarifa mbalimbali na kuboresha makala zetu pamoja na habari mbalimbali ili uendelee kupata ladha tofauti tofauti. Ninakushukuru, nami pia nathamini sana mchango wako, na vile vile usikose kufuatilia taarifa mpya ama makala fupi kuhusiana na Nabii Musa. Utapata kuona pale ambapo alipozaliwa na kuhifadhiwa katika mto na baadaye kuokotwa na binti mfalme. Ni katika maeneo gani? Ni mto Naili pale nchini Misri. Tutakuletea picha tofauti tofauti ambazo zitaonyesha mahali ambapo alipokutwa baada ya kuhifadhiwa na mama yake mzazi. Lakini vile vile tutakuletea makala ya kuhusiana na familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu walipokimbilia nchini Misri kwenda kujificha, na tutakuonyesha picha tofauti tofauti zinazoonyesha chumba ambacho walichokuwa wakiishi kwa ajili ya kujificha na kumficha mtoto Yesu asiweze kudhurika na mfalme Herode ama watu wake mfalme Herode aliyewatuma kuwaua watoto wachanga ama watoto wadogo kufikia miaka miwili na kuendelea kwa ajili ya kuhofia utawala wake. Utaona mahali ambapo Yesu, Maria na Yosefu walipokuwa wakitumia kisima cha maji kwa ajili ya matumizi mbali mbali. Ni makala nzuri na vile vile itakuwa ni vyema na haki nawe ukashiriki pengine kuendelea kuboresha kile ambacho unachokifahamu zaidi kuhusiana na simulizi ya Nabii Musa, lakini vile vile familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Ninakushukuru sana, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Upashanaji Media, ama kwa kifupi U Media. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Asante na kwaheri.